Leo nimetembelea kwenye semina fupi ya kumwezesha mwanamke kiuchumi, pia kumwezesha kwenye uongozi. Tangu nimekuja hapa nimejifunza vitu vingi sana. Kimoja hapo ambacho nimejifunza ni kwamba mwanamke kumbe anatakiwa awezeshwe kiuchumi ili aweze kufikia malengo yake. Pia tumwezeshe mwanamke kiuongozi, kwa sababu wanawake wengi sana wanakuwa waoga kuingia katika uongozi au kugombea nafasi mbalimbali za jamii. Lakini tangu nimekuja hapa nimefundishwa kwamba kumbe tunabidi tuwape chachu wanawake waweze kugombea nafasi mbalimbali za jamii. Lakini pia kabla ya kufika hapa nilikuwa miongoni mwa watu ambao hawaamini kwa wanawake kupata nyadhifa mbalimbali za uongozi. Lakini baada ya kufika hapa nimegewa elimu tosha. Nikitoka hapa nakuwa balozi bora kabisa kwa watu wa jamii yangu nyumbani wanaoizunguka, pia kwenye mtaa wangu, kuwaelezea jinsi gani mwanamke anaweza kuwa kiongozi bora katika jamii na tukatumia pia akili yake kupata maendeleo katika jamii yetu. Kuna dada yangu alikuwa ana changamoto kidogo za maisha, niliweza kumwezesha kwa kipindi hiko, niliweza kumwezesha msingi wa biashara ndogo ndogo, akafanya biashara ya nguo, nimemwezesha kama 50,000 tu. Akaanza biashara ya nguo kidogo kidogo taratibu, nguo za mitumba, mpaka sasa hivi kidogo alhamdulillah na msingi kama 200,000. Maendeleo yake mwenyewe anapata, hela yake ya kula anapata. Kwa hiyo najivunia iko kitu na nimefika hapa najivunia hasa kwamba nimejua jinsi gani nimemkwamua mwanamke kutoka katika hali duni kwenda katika hali nzuri. Hivi na washauri wanaume wenzangu wawe na moyo kama wa kwangu kwamba mwanamke tusimchukulie kama chombo cha starehe, tusimchukulie mwanamke mnyonge. Mwanamke pia ana akili ya kuchangia katika jamii, pia ana mawazo mazuri ya kuchangia katika jamii. Ile kauli kusema mwanamke ana mawazo finyu, hapana, sio nzuri. Kwa hiyo kuanzia leo tubadilike. Mimi ni wa kwanza kubadilika, na nikirudi katika jamii yangu nitawaelekeza wengine ambao hawajapata fursa hii ambayo nimeipata mimi ya kuwabadilisha, wawaamini wanawake, wawezeshe wanawake, wawaweke usawa wa kijinsia, pia tuwawezeshe kiuchumi, maji wajikwamue kutokana na hali zao duni za maisha.
Leo nipo hapa katika kujifunza ni namna gani ya kumwezesha mwanamke kiuchumi. Na mifano ipo hai. Mimi mwenyewe nilimuoa mke wangu mnamo mwaka 2020. Nilikutana na changamoto ambazo za mila kwao, mila kandamizi ambazo mila za Kidigo, kwamba nimuone kama mke wangu yeye ni chombo cha starehe au ni mtu ambaye tu kwamba utaishi naye akutizimia tu haja zake na kukuhudumia nyumbani. Ila kwa uelewa na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunisimamia na kupata hizi elimu za namna gani unaweza kumuinua mwanamke kiuchumi. Nilijitahidi katika shughuli zangu hapa na pale. Wakati wa kutafuta riziki nikapata, nikamwambia hapana, mke wangu, nina uwezo wa kukusomesha na kuendelea na masomo na kuendelea kesho na kesho kutwa kuja kuniunia kiuchumi. Haikuwa rahisi sana kunielewa jambo ambalo nilikuwa namwambia kwanza, kwa mila pamoja na namna mazoea kwao ilikuwa ni ngumu sana mimi kuweza kunielewa kwenye jambo kama hili, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alianza masomo yake japokuwa ilikuwa kwa ugumu sana. Upatikanaji wa riziki ulikuwa mgumu, ada, lakini ilikwenda mpaka kumaliza, na mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu amemjalia, amepata elimu yake, alisoma mambo ya record management na ameajiriwa katika hospitali ya Muhimbili pale, yupo kwenye hifadhi, kwenye kitengo cha kuhifadhi kumbukumbu. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana, wazee, baba, wanawake sio kuwafungia nyumbani wala kuwasaidia shughuli. Wanawake wanaweza kufanya jambo lolote lile la kiongozi, la kiuchumi. Na mpaka sasa hivi mke wangu imekuwa kwao sasa ndo msaada mkubwa sana. Hata simu kipigiwa salama, simu za misiba, maharusi, yeye ndo anashiriki kwa kiasi kikubwa, lakini mwanzoni hakuwa anachukuliwa hivyo. Kwa hiyo mimi nawasihi sana ndugu zangu, vijana, wazee, katika makundi yote mwanamke anaweza. Na ukiangalia hata katika nchi yetu ya sasa hivi tunaongozwa na rais ambaye ni mwanamke, mwanamama ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameongeza chachu kubwa sana. Hata kina mama sasa hivi, hata ukiangalia wanawake wanaweza na wanajiamini kwamba wanaangalia, wanamuona Dr. Samia Suluhu Hassan akiendelea kufanya shughuli kubwa za kujenga nchi yetu hii. Kwa hiyo mimi ninachowaomba tumuinue mwanamke. Wanawake wanaweza kumiliki uchumi, wanaweza kuwa viongozi, wanaaminika.
Mara kwanza sikuwa naelewa katika usawa wa kijinsia na nilikuwa naamini katika wanaume dume, yani ule udume sugu au wenyewe wanaita Wanaume ambao wewe ni kila nafasi ama kila eneo unataka kutumia nguvu kuliko maarifa. Kwa hiyo nimejifunza hivyo, nikaona kumbe haitakiwi kuwa wanaume, kuna ule usawa wa kijinsia, kuna shughuli zingine sizo za kufanya wanawake tu, bali za kufanya sisi sote. Kwa kupata elimu ile, nikapelekea kuwa chachu wa kwenda kuwafundisha wanajamii wengi katika eneo ninalotoka, na wakahamasika. Angalikuwa watu wengi walikuwa elimu hii hawaijui na hawana, walivyofahamu baadhi yao kwenye kipindi hichi cha uchaguzi walijitokeza wengi sana kwenda kugombea, na baadhi wengine walifanikiwa kushinda nafasi za uongozi ambao waliwania. Lakini pia nilifanya jitihada gani kumfanikisha mwanamke kuwa kiongozi hasa katika shughuli zangu ama harakati zangu hizi toka nilivyoanza? Labda nitoe historia fupi. Mimi nilimuona mwanamke fulani ana elimu nzuri, ana uwezo wa kuongoza, kwa sababu yule mwanamke alikuwa hadi kanisani ni wanamchagua kuwa kiongozi, katibu hapa na pale. Kuliko niliongea naye yule mwanamke nikamwambia natamani uwe kiongozi, hasa kuwa katibu katika nafasi ya vijana. Yule mwanamke alikataa, lakini nilivyozidi kumuelimisha, kumpa elimu, kumtia moyo na nguvu, alikubali. Akafanikiwa kwenda kuchukua fomu na nilimsapoti kuhakikisha anaenda kupata ile nafasi. Aligombea na watu wengi sana, walimtisha, walimfanyia fitina, majungu, lakini mwisho wa siku ile nia yake naye alisimama imara na alijielezea vizuri. Mwisho wa siku akaja kuwa katibu wa vijana wa tawi la Kikomwanga B kwenye chama cha CCM, na ndo katibu ambaye aliweza kuhamasisha sensa, kipindi cha sensa, na ile idea yake ya sensa ilipelekea angalau hata kata zingine kufanya kiukubwa zaidi. Ilikuwa ni kampeni ya kuhamasisha watu wakajiandikishe kwenye daftari la taarifa kule nani wanaita sensa serikali kuu. Kwa wanaume wenzangu, kwanza tuamini katika usawa wa kijinsia. Nikisema tuamini katika usawa wa kijinsia ni nini? Kuna majukumu ambayo mwanaume unaweza ukafanya, mwanamke anaweza akafanya, hasa katika nafasi za uongozi. Nafasi ya uongozi hakuna sehemu ambapo inasema ni inatakiwa awe mwanaume peke yake. Nafasi ya uongozi ni nafasi ambayo tunamtafuta msimamizi ambaye anaweza akaenda akasimamia shughuli husika anazoaminiwa katika eneo hilo na akaifanyia kazi akatekeleza. Kwa maana hiyo, mwanamke naye ana haki sawa na mwanaume. Tena inawezekana kwa sababu uongozi ni uwezo wa mtu binafsi akiwa katika eneo hilo analoliongoza. Tuwape fursa wanawake ili tuone nao uwezo wao mkubwa wa kuongoza. Sisi wanaume tumeongoza sana, tumeongoza vya kutosha, lakini sasa tujaribu kuangalia au kuchanganya mawazo ya kwetu sisi na wanawake ili na sisi tuendelee kujifunza vizuri katika utendaji wa kiuongozi.